Sawa jamani, msalimie basi mama vizuri. Baadaye mtaongea, atakwambia tu yeye ni wa nani. Yeye mwenyewe mama amecheka. Sogea hivi kwangu, sogea hivi kwangu. Mshike mtoto angalie kule. Nyie watoto njooni kwa hapa. Kaa hapa. Sasa geuka wewe, geuka hivi. Mtoto anaitwa nani? Nipe yale mafuta kidogo. Mchungaji. Hiyo hiyo fungua. Au hiyo kidogo. Fungua. Fungua kichwa. Anaitwa nani? Gerson.
Gerson.
Yeah?
Gerson.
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 Sielewi. Kuna Gerson, kuna Gerson, eh?
Gerson.
Eh?
Gerson.
Gerson. Ah. Nyosha mkono huku. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka Gerson wakfu mkononi mwako kama ishara ya kwamba ataishi damuni mwa Yesu, kama ishara ya kulindwa na kila mabaya yote. Mtoto, na kutamkia utaishi vizuri, na kutamkia utasoma vizuri na utamaliza vizuri, na nguvu za Mungu zitakubali siku zote za maisha yako, na ulinzi utakuwa juu yako. Amen. Makofi ni machache hayo. Sogea huko. Naitwa nani? Karo. Na wewe njoo. Naitwa nani? Eh?
Kelvin.
Kevin. Aha. Unaitwa Karo? Karo. Karo, na kuweka wakfu mkononi mwa Bwana kama ishara ya kwamba utalindwa na mabaya yote ya dunia hii. Katika jina la Yesu, utakuwa utafanya kazi na utabarikiwa na utakuwa mtu wa baraka katika familia, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Twende. Unaitwa Kelvin. Nyanyua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, namweka Kelvin wakfu mkononi mwako kama ishara ya kwamba atalindwa na wewe mwenyewe pamoja na malaika. Maisha yake yatakuwa maisha mazuri, atasoma mpaka atamaliza na vyuo vyote kwa salama ya moyo wako. Katika jina la Yesu, utakula, utashiba, utafanya kazi, utafanikiwa, na familia yako itaenda kuishi vizuri kuanzia leo. Amen. Na wewe barikiwa. Yeye nishamuombea siku.